Ya kuzimu, mapepo ya baharini, mapepo ya nchi kavu, mapepo kutoka angani, mapepo kutoka mapangoni, roho za kuiba afya, roho za kuiba ufahamu, roho za kuiba uchumi, kwa jina la Yesu aliye hai, teketea mtoke, teketea mwachie, achia nyota yangu, achia mafanikio yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Inua mikono juu. Nataka kuinua mikono, maanisha hii ni ibada, hakuna kuzoea ibada. Sema kila roho iliyofunga mafanikio yangu,
Kila roho inayofunga mafanikio, achia, toka, toka, achia, Achia mwili wangu.
achia, toka haraka, toka mara moja, achia mara moja, achia mwili wangu, achia kazi yangu, achia mara moja, achia haraka, achia haraka, achia.
Achia kazi Achia mara
Sema achia mara moja. Vunja, vunja, vunja. Hiyo ndio ibada imekuleta. Vunja kila magumu yote, kemea kwa nguvu kila roho. Achia, sambaratika kila laana iliyowekwa mahali napoishi ndani ya nyumba ile. Potea, potea kila laana inayoambatana na jina langu. Teketea, teketea kila laana ya ukabila, ya kabila yangu kwa jina la Yesu. Laana yoyote ya ukoo nilikozaliwa, yeyuka, yeyuka, teketea, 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 teketea laana zote, teketeza laana zote. Sema kwa nguvu, sema kwa nguvu, sema kwa nguvu. Kila laana inayokuandama iteketee leo, kila laana inayokuandama iteketee leo. Toa sauti yako, lazima uvunje kila roho inayokuandama kwa jina la Yesu. Navunja vunja mitandao, navunja vunja marohoroho, navunja vunja mitandao. Fumba macho, kemea, usiongee polepole. Maombi ni vita, ibada ni vita. Kanyaga kila ubaya, roho zilizozunguka watoto wako, roho zinazozunguka maisha yako, vichomi vichomi ndani ya mwili, maumivu ya tumbo, madonda ya tumbo, kemea, kemea, kemea hizo roho. Oh, moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Usinyamaze, usifungue macho kuangalia watu. Hii ni saa ya maombi, unamwangalia nani? Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pepo unayeniandama, achia maisha yangu, toka nyuma yangu, toka nyuma yangu, toka nyuma yangu, toka nyuma yangu, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Sema toka haraka. Foka kwa sauti kubwa jamani. Acha maombi ya lele mama jamani, acha maombi ya mazoea jamani. Hiyo roho inatoka, hiyo roho inachomoka. Moto ndio huo, naona moto unatembea hapo katikati. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto ndio huo, moto ndio huo. Kuna mapepo yanapiga. Teketeza kila roho iliyo ndani ya mtu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Simama juu, inua mikono, fumba macho. Mama simama, mama simama, acha mchezo, simama, simama juu, fumba macho. Sema roho yoyote inayopambana na mimi, achia, achia mwili wangu, achia ujana wangu, achia umama wangu, achia maisha yangu. Sema kwa sauti, sema kwa sauti, sema achia maisha yangu, sema achia maisha yangu. Endelea kusema achia, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Sema kwa nguvu, sema kwa nguvu, piga kelele. Sema achia maisha yangu, sema achia maisha yangu, sema achia maisha yangu. Ayayayayayayayaya, ayayayayayayayaya, ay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 a. Moto! Power, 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 power. Power to destroy, power to destroy, power to destroy, power to destroy. Sema achia maisha yangu jamani. Piga kelele jamani. Usiongee pole pole. Piga kelele. Sema achia maisha yangu. Sema achia maisha yangu.
Fire, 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 fire. Touch of the Holy Ghost, touch of the Holy Ghost, touch of the Holy Ghost, touch of the Holy Ghost. Chia, chia, chia. Sema chia, sema chia, sema chia. Kuzimu inaungua, kuzimu inaungua, kuzimu inateketea, kuzimu inaharibika. Ya, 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 ya. And power, fire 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 and power. Kuzimu inaungua, mapepo yanaungua, mashetani yanaungua. Fire and power, fire and power. Moto huo kuzimu iliyo ndani ya mtu, kama baba, kimbia, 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 mchie za mapepo, mapepo ya nchi kavu, mapepo nini, achia mtu huyo. Power, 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 power. Moto wa Yesu Kristo. Navuruga kila utawala, navuruga kila roho, navuruga kila network. Moto wa Kristo, navuruga magonjwa yote, laana na mikosi, navuruga kila utendaji. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Power, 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 mikosi yote tunaagana leo, tunaagana leo. Touch, touch of the Holy Spirit, touch, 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 touch. Fire, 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 fire. Moto, moto, moto wa kuzimu ulionifunga, mnyororo wa utasa, mnyororo wa maskini, mnyororo wa magonjwa, mnyororo wa laana, laana ya babu, laana ya bibi, laana ya mganga, laana ya makaburini, laana ya njia panda, laana ya darajani, laana ya mwisho wa mwaka, laana ya mwanzo wa mwaka, laana ya kutokuolewa, kutokuoa. Achia! Sema kwa nguvu, sema kwa nguvu, sema kwa nguvu. Inua mikono, sema laana yoyote inayozuia kusoma dawa, potea, potea, potea. Sema potea, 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 potea kwa nguvu. Sema kwa nguvu jamani. Potea, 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 potea. Piga kelele, sema potea. Piga yewe, sema potea. Paza sauti, sema potea. Potea. Power, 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 fire, moto, moto Yesu Kristo. Unawahurumia watu wanaroga duka yako, biashara yako, chako, wanaiba pesa yako, wewe unawaombea kiregerege. Wanapanga kukua, wewe unawabembeleza. Unaomba maombi ya msamaha, wakemea, vunje mifupa. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Mimi nashangaa unanyamaza. Mimi nashangaa maneno yako ya kuomba yanakuwa machache. Unaomba kwa kutaka kumaliza. Nani amekwambia tunamaliza? Moto wake. Moto wake. Moto wake. Moto wake. Moto wake. Fire should burn. Fire should burn.
Fire should burn every spirit.
Mhubiri sura ya pili tutaanzia mstari wa 18. Mhubiri 2:18, kisha tutakatakata maandiko mengine 18 tusome 21. Nisomee hapo brother Joab kama uko tayari, na Bwana atabarikia wewe.
Bwana linasema, nami nikaichukia kazi yangu yote niliyoshughulika nayo chini ya jua, maana sina budi kumwachia yeye afuataye.
Atakayenifuata.
19. Naye ni nani ajuaye kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyoshughulika nayo jua.
Niliyojishughulisha nayo. Aha.
Na
Hayo nayo.
hayo nayo ni ubatili. 20.
Ndio.
Kwa hiyo
Nikageuka.
nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua. 21. Maana kuna mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa na kwa ustadi,
Na mwachia.
naye atamwachia mtu asiyeshughulika nayo kuwa sehemu yake.
Amen. Hayo tena ni ubatili, nayo ni kuu. Kila mmoja sema amen. Na yakaandikwa la Mungu. Anasema hivi, nami nikachukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua, maana sina budi kumwachia yeye atakayenifuata. Hujawahi kufikiri vizuri? Inua mikono juu. Juu kabisa, sema Bwana Yesu, panua uelewa wangu. Tengeneza mic. Sema Bwana Yesu, panua uelewa wangu asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Unakuta katika maisha haya tuko bize, unakimbia kuliko swala, huna hata muda wa kula, mara zingine hata muda kwamba Mungu huna, ni mbio. Wengine hata hamlali, unapambana na maisha, nataka niyamalize maisha. Hatuna muda wa kwenda mbele ya Mungu, haupo, unakimbizana. Sulemani katika Biblia anasema hivi, nikaichukia kazi yangu, maana nimetumia hekima nyingi, lakini sina budi kumwachia mtu mwingine ambaye hata hekima hana. Hiyo nyumba unayojenga kuna mtu namjengea, utamwachia na atakushukuru. Hizo hela unatunza benki na mkono wa birika ni nani? Hata Mungu humtolei, umebana tena unajifanya maskini kabisa, lakini kuna mtu unamwachia hiyo. Mjinga mmoja hivi, mpumbavu fulani hivi, atamiliki juu ya kazi yako. Wewe utaondoka, utamwachia na hata kushukuru. Anasema hivi, sina budi kumwachia yeye atakaye kuja nyuma yangu. Naye ni nani ajuaye kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Atakaye kuja kutari ya kumiliki hiyo nyumba yako hiyo, unajua yeye kama ni mwenye hekima au mpumbavu? Biblia haijasema unamwachia mwanao, kuna mtu mwingine. Hajasema mtoto wako, hajasema mumeo. Haya mambo ya kusema nikifa nitamwachia mwanangu, nitamwachia, hayo ni mawazo yako, unajidanganya. Biblia imesema mtu mwingine, somebody. Kuna Na mtu unamfanyia kazi bila kujua. Umemtunzia hela, umemtunzia nguo, umemtunzia akiba ya mali, una jamaa. Inua mikono juu na utoe sauti, sema Bwana Yesu nisaidie, niyaelewe haya, niwe na ufahamu mpana katika dunia hii ya leo, kwa jina la Yesu. Shusha mikono yako. Mara zingine Wakristo wakienda hata kanisani hawaendagi na hela ya maana.
Wanabeba vichenji chenji, vijerojero, vibuku.
Atakuja kula hela zako, atakuja tu mkelewe mmoja au mkala ndiye atakula. Wakati wewe umeenda. Wenda wewe ni mwanamke, atakaye kuja kula hela zako ni njemba moja hivi itakayoingilia dirishani, hakuna hata anayemjua. He will come to eat your money, your wealth. Utajiri utunza ukiwa umtolee hata Mungu. Wengine hapa mna mabegi ya nguo, una nguo utafikiri wewe ni soko la watu. Umepanga mabegi tu, unafurahia tu kuzipanga, una masaa 4 unapangua, unapanga, unageuza, unaweka hii, unachukua nyingine, unaangalia, unasikia raha.
Lakini hizo nguo
kuna kama mama fulani unakatunzia na akata kushukuru.
Dunia hii kazi aifanyayo mwanadamu ni ubatili mtupu.
Tusaidie. Unazaa mtoto, unamlea kwa gharama, anatokea Mungu afunza mmoja anamuoa, kiuno kimepinda, midomo imepishana, ndo mkulima wako, na unamkubali. Wakati wewe mzee unasema simtaki, mwanao anasema hapa nimekufa, nimeoza. Tajua mwenyewe.
Ubatili mtupu. Unahangaika,
unasomesha mtoto mpaka chuo, kanakuja kadada fulani kenye kiuno kilichochongoka ndo kakuja kula mshahara. Wewe ulikuwa unauza nyumba, unauza shamba, unamsomesha, kanaingia hakakutambui tena, akasema yani baba mkwe usiniingilie hapa.
Ubatili mtupu. Wenye bahati na waliofanya vizuri ni waliomtumikia Bwana kwa jina la Yesu. Hao ndio wamefaulu.
Walio na akili za Mungu wapige kelele waseme amen. Ubatili. Suleiman amesema ni ubatili. Niliombea mzee mmoja, ananiambia baba, nimesomesha kijana wangu, niliuza shamba, akaenda form 4 mpaka 6, alipofaulu chuo kikuu nikauza nyumba, nikaenda kupanga. Alipomaliza chuo kikuu akapata pata kaenda Marekani. Leo ni mwaka wa 28, hata salamu,
hata mwangaruka, hata mwamisha kinehe haipo. Baba niombee. Alifanya kazi ya hasara. Wenye akili na walio heri ni waliowekeza mbinguni kwa Baba. Haleluya. Wanampatia Bwana pesa. Piga kelele, sema amen.
Sijakwambia usisomeshe mwana, wewe somesha kwa bidii zote. Lakini Biblia inakwambia ni nini? Biblia huwezi kuizidi akili. Nakwambia ni ubatili. Wakimaliza watanitunza mpaka Mungu aseme. Mungu asipogusa watoto wako, utafia kwenye kona ya barabara wanakuona. Wakati wameoa, kale kadana ndo kanamwambia kijana, sitaki kumuona mama mkwe hapa. Sikuingilia ndoa yake na siingilie yangu.
Wakati wako kwenye kona fulani waliwa nafunza, unakonda,
watu wanakupa pole hiyo. Una mikono juu. Sema Bwana Yesu nisaidie. Toa sauti, sema Bwana Yesu nisaidie.
Toa sauti, sema Bwana Yesu nisaidie.
Nifanye kazi yako,
maana wewe unalipa
kuliko dunia.
Mpigie Bwana makofi mazuri, pigia Bwana mikono yako. Siku moja nikakutana na jamaa mmoja ananiambia, baba, nimekusikia ukihubiri redioni, nisaidie, nimepata hasara ya ajabu. Nikamwambia hasara gani? Nilichumbia nikiwa chuo. Huyo msichana kikuu hapo hapo akaniambia sikutambui. Unamshtaki wapi? Hajakaa sawa wiki tatu akaambia ametolewa mahali na jamaa mwingine. Baada amechanganyikiwa, kadi za harusi zinatembea. Yaani wewe ulisomesha na wao jamaa mwingine. Kesi hamna, utashtaki wapi? Hii dunia ubatili mtupu. Huenda hata uko busy na mambo, kuna watu watunzia yale masahani ya udongo unamkusanyia, atakuja kuenjoy, sio wewe. Shika mkono jirani yako, mwangalie usoni, mwambie hizo mali ulizokusanya, hata sadaka hutowaki, hata msaada husaidii. Mwangalie kwa macho, mwambie kuna mtu namkusanyia wewe. Mwambie Biblia imesema. Amelaniwa huko kula. Uliyelaaniwa ni wewe uliyemsomesha. Yeye hajalaaniwa. Wewe ulisomesha bila kuwekeza mbinguni. Unajua lazima uwe na akili. Kadiri unavyoweka duniani upige pasu mbinguni duniani kulingane. Wengi umewekeza duniani, mbinguni hujawekeza. Ukija ibada unakuja na buku 10,000 yako Mungu haijui. 100,000 ndio mwiko kabisa. Ukoo mzima wa kwenu hakuna mtu aliyekumtolea Mungu milioni. Ukoo wote. Kwenye ukoo wenu hakuna mwanaume wa maana aliyewahi kujenga kanisa. Yaani ukoo wenu ni ukoo wa watu wadogo wadogo wasio na akili. Ukoo wote akili zenu ni ndogo ndogo. Watu wenye akili sawa. It's okay. Because I'm a preacher of the gospel. The gospel speaks. Biblia inasema hivyo. Kama unafungua kesi kamfungulia Yesu. Wewe ni mpumbavu. Uwezeje mwanamke kama wewe una hela nyingi hivyo, unakuja kanisani hata humtulia, hata 50,000 kwa Mungu utoe. Haya 10,000 10,000 unapeleka wapi? Hey, akili yako Mungu aongeze fuse ya 5 na ya 6, uwe na akili kubwa. Inua mikono juu. Inua mikono, sema Baba niongezee akili. Nijue namna kuwekeza. Nijue namna kukutumikia wewe katika ulimwengu huu wa sasa. Sema kwa sauti, e Baba wa rehema, niondolee kiburi na majivuno na kutokuelewa. Shusha mikono. CCM ikija na Chadema wanachukua mzigo. Tena wakiimba ule wimbo. Nambari 1, nambari 1, tayari 50,000 na wapo. Lakini sisi tunaimba Yesu ni wangu wa uzima wa milele, unatupiga buku. Somebody will eat your wealth. Mtu fulani atakula utajiri wako. Unaweza ukakataa. Biblia hii hapa. Biblia hii hapa. Funga mdomo wako, sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Hivi unafikiri wanaotibiwa Bugando ndio walijenga Bugando? Eh? Kuna watu waliachia hela zao hapo nyingi mno. Sasa hivi mnaofaidika ni watu mlikuja tu. Dunia iko namna hii. Utamwachia mtu fulani ambaye hata akili hana. Na hiyo huwezi kuchagua. Huyu bwana anasema hivi, nami nikaichukia kazi yangu kufanya chini, maana sina budi kumwachia yeye atakayenifuata. Sina budi kumwachia. Shika mkono jirani yako. Shika mkono huyo jirani yako, hata kama amegangamala, shika mkono wake. Kama yeye ni special sana, na wewe ni special pia. Mshike mkono, mtikize kidogo. Jirani yangu wewe, mwambie kazi yote unayohangaika nayo, haulali, hata ibada huonekani, hata mkesha wa maombi haukanyagi. Mwambie huna budi kumwachia atakayekuja nyuma yako. Mwambie huyu atakayekuja nyuma yako sio ndugu yako.
Mwambie Biblia haijasema ndugu yako wala mtoto wako wala mke wako. Biblia inasema mtu mwingine atakayekuja nyuma yako utamwachia. Utamwachia. Sasa wewe ukimwachia utaenda ulimwengu mwingine, utaenda kuwa kabwela bwelera, maana hukuwekeza kwa Mungu. Hata ukiingia mbinguni utakuwa maskini wa mbinguni, maana ulikuwa mtumikii Mungu kwa pesa zako, mali yako hukumpa Mungu. Ulikuwa rugumia, ulikuwa na akili ndogo, hamtumikii Mungu kwa mali zako. 19. Naye ni nani ajuaye kuwa huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Walio wengi huwa wanakuwaga ni wapumbavu, watu wasio na akili. Funga mdomo wako sema amen. Toa sauti yako sema amen. Leo nilikuwa napewa kisa cha nyumba moja iko kule Mabatini, hata nimeshiriki kuwaombea. Aliyejenga alishaondoka, akaachia wapumbavu. Wanaoigombania sio watu wa ukoo wake, ukoo mwingine. Funga mdomo wako sema amen. Hivi ukizaa mtoto wa kike, yeye akizaa mtoto, huyo mtoto ni wa ukoo wako, ni wa ukoo wa mtu mwingine? Eh? Lakini watoto wa mtoto wako wa kike hawali mali zako. Sina hawali mali zako. Ni ukoo wako. Sasa jamali jitahidi sana akajenga kwenye barabara kuu, lakini wale waone maana, wanapiga bei. Tena wakiuza miezi miwili watakuwa wamezimaliza hela. Maana wapumbavu wanajua kutumia, hawajui kutafuta. Sema niliyosema, sema wapumbavu kutumia, hawajui kutafuta. Mshike mkono jirani yako muulize, wewe unajua kutumia tu au unajua kutafuta? Bwana asifiwe. Wapumbavu utawakuta kwenye mtu akifa anagombania mirathi. Yaani bado hajazikwa, hati za nyumba zimeshafichwa. Yaani wao msiba wao sio marehemu. Jicho liko kwenye hati ya nyumba, kadi ya gari. Nakuta msibani wanapishana tu. Huyu ameshaificha kwa pani. Huyu akipita hivi namuuliza, wewe ile kadi ya nyumba, ile kadi ya gari kwa wapi? Sema amen. Vile vitu vizuri vizuri. Yaani bado marehemu yuko Bugando mochwari. Mgogoro umeanza. Si ndivyo ndivyo? Makabila yetu yako hivi. Wengine huwa hawamuua mwenye. Unajua watu wanasema Mungu nibariki, nipe nyumba, nipe hela. Unajua ukiwa na hela nyingi na nyumba, unajua zawadi yako, watu wanakuua. Wewe tajiri uone kama utaenda mbali. Mke wako ndiye atakayekuua. Huyo yeye mke wako huyo unayemwambia nakupenda sana, huyo atakuchomoa roho, abaki na hati ya nyumba. Fanya kazi wewe. Iko hivyo dunia hii. Atakuwa kweli tena tena, atakuwa huku mkiomba naye, anakuwekea sumu kwa Baba, katika jina la Yesu naomba huyu mtu afe salama. Na wewe si hata zaka, Mungu atakulindaje na sumu ya mke wako wakati Mungu haoni zaka yako? Anataka ule ufe, maana huna faida. Sina, na wewe, kwa sababu wewe umeibia Mungu na wewe utaibiwa na mke wako. Sasa mke wako yeye ataiba roho yako. Oh, huyu ni mke wangu, I love him very much. Endelea kumlove. Endelea, usipunguze, ongeza. Sijakwambia upunguze. Huyo mwanaume huyo unayemfichia ugali, huyo ndiye atakuua.
Kusikia kitokea Busweli. Risasi ngapi? Mtu akikwambia nakupenda anamaanisha nitakupiga risasi. Lazima nimtumikie Mungu. Lazima nimtolee Mungu. Maana kwake hakuna hasara. Kwa jina la Yesu. Naomba upige makofi ya kishindo kwa Bwana. Haleluya. Piga kelele, sema amen. Huwa nahurumia sana waumini wangu. Kama wewe unapiga kwaenda saa hii. Saa hii. Tena waliookoka wao hata kufa kwao wafagi kwa mateso. Waliokoka hawaugui sana, hawakondagi. Unakufa umenenepa. Unakufa na liptishine. Unakufa na mashavu yaliyojaa. Siwe ni mtu wa Mungu. Kutesa tumeshalitoa. Si nimeyatoa sasa hivi? Si nimeyakemea? Yatakutesa saa ngapi? Wewe unaenda kulala huko huko mnapitilizia. Mnamalizana Mungu hapo hapo kitandani humo. Hakuna mambo ya kusema ugue sana, tukugeuze, tukupeleke. Hiyo tumeachia huo. Wewe unaendaga safari ya amani. Unaacha vya dunia hapa. Usije ukajidanganya, mimi bado nipo, mbona afya ni vizuri. Utaenda ukiwa umenenepa hivyo hivyo. Ukiwa umependeza hivyo hivyo. Utaenda hivyo hivyo. Utaenda. Lazima uelewe dunia hii sio kwenu. Hatuking'ang'ania. Hii dunia sio kwenu. Na utaenda. Hatukigoma. Nenda angalie Bugando, watu wanakufaga ameshikilia kitanda kimuokoe. Yale mashuka ya Bugando ndiye ameyashika. Yeah. Roho inaenda ameyashika. Hataki kutoka lakini anaenda hivyo hivyo. Mtumikie Mungu. Toa nafasi kwa ajili ya Mungu. Wacha kujifanya wewe ni gwiji, wewe uelewi. Toa nafasi kwa ajili ya Mungu. Naongea na watu au naongea na miti hapa? Toa nafasi kwa ajili ya Mungu. Nisaidie kumwambia jirani yangu, mwambie toa nafasi kwa ajili ya Mungu. Mwambie tena mtumikie Mungu. Tuangalie tena pale juu. Nasema kazi yake ni kwa hekima, maarifa na kwa stadi, naye atamwachia mtu jishughulisha nayo yake. Yaani kuna mtu kazi yake ni ya ustadi, umaridadi, umaarufu, lakini atamwachia mtu asiyejishughulisha nayo. Bwana asifiwe. Sinaongea na Watanzania, Bwana asifiwe. Yaani wewe ulipiga umachinga kufa mtu. Jua lote lilikuwa chakula chako. Mvua ikinyesha hata ujikingi, umo tu. Nyakato, Kilimahewa. Nyasaka, Kiseke. Mvua ikanyesha umo Bwiru, Igombe. Mala uko Malimbe, Luchelele. Yaani wewe hupumziki. Alafu Mungu humpi moyo, nasema nataka nitunze mali zangu. Halafu utamwachia mtu ambaye hajajishughulisha. Jamaa mwingine ambaye yeye amekaa mara hana hata habari. Ndio namfanyia kazi. Yaani hizo hela zote ambazo umpelekee Mungu, kuna mtu mwachia mpumbavu mmoja, mua mmoja, Mchaga mmoja, Mjita mmoja, Mhangaza mmoja, Mnyambo mmoja, Mnyiramba mmoja. Ndiye atabaki nazo. Unaweza ukakataa, lakini Biblia imesema mwachia.
Na utamwachia sio kwa hali yako wewe, unalazimishwa. Dunia inakulazimisha kuondoka. Upepo unakuchukua. Alafu unamwachia. Ndio maana tunasema watu waliookoka wanatakiwa kuwa na akili kubwa, wamtumikie Mungu. Maana ukimtumikia Mungu, ukichomoka duniani, mali zako unazikuta mbinguni. Hebu sema, ukimtumikia Mungu kwa mali zako, ukichomoka duniani, sema mali zako unazikuta mbinguni. Bwana asifiwe. Niitikie vizuri, nasema Bwana asifiwe. Unaweza maneno usiyapende, lakini yako hivyo. Hii ni hekima ya Biblia. Ndio maana Biblia inakuagiza hivi, mtumikie Mungu kwa mali zako. Jenga kanisa, toa sadaka kubwa kubwa. Ni aibu mtu kama wewe una mahera umesha majenga na manyumba, Ijumaa unajipanga dakika 1000. Huo ni upumbavu. Hizo hela unamwachia nani? Unamtunzia nani hizo hela? Eti umtaje na uzungusha. Haya, zungusha tu. Baada ya kuzungusha utakuzungusha wewe. Wewe ndio utazunguka. Aha. Kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake alivyojitabisha chini ya jua? Anapata nini? Hey, anapata nini? Bwana asifiwe. Aliyejitaabisha katika ghorofa alipata nini? Yaani kuna kiini macho ubatili. Kwenye akili unasema si nimefaidi. Umefaidi nini? Wakati wewe ukimalizia kuwa tajiri halafu unakufa. Umepata nini? Huo mwili wako unaulisha unaoza. Umepata nini? Hapo manjemba mengine yanakuja kwenye mali yako anaanza kula. Umepata nini? Kuna mtu unamfanyia kazi. Wewe hautaki kumtumikia Mungu, lakini kuna watu wanawatumikia, kuna watu wanawatengezea mambo yao. Humtolee Mungu hela, lakini kuna mtu anamsomeshea mke. Humtolee Mungu hela, lakini kuna mtu anamsomeshea mume. Humtolee Mungu hela zako, lakini kuna mtu anamjengea nyumba. Na utamwachia na hata kushukuru. Mwanadamu hupata nini katika kazi yake anayojishughulisha nayo? Unajitabisha. Suleiman ni mwenye akili kubwa sana, alipewa hekima. Anasema hivi, kwa kuwa siku zake zote mwanadamu, 23, kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake yote ni huzuni. Naam, hata usiku moyoni mwake ni nini? Hii ni Biblia. Hebu nisomee tena. Damu zote ni nini jamani?
Masikitiko.
Naomba muongee ni nini? Aha.
Na kazi yake ni huzuni.
Na kazi yake ni huzuni. Yaani wewe unavyokimbia kimbia mwaroni, umebeba ndizi, unapeleka kilima hewa, ni huzuni tu. Aha.
Naam.
Aha.
Hata usiku moyoni mwake hana raha.
Hata usiku moyoni mwake hana raha.
Hayo nayo ni ubatili.
Hayo nayo ni ubatili. Unakimbizana tu. Hata Biblia usomi, kwaya umeacha, maombi, tukipanga maombi ya kufunga hauji. Unakimbizana tu na dagaa. Mwaroni Kirumba, umebeba debe, Nyakato. Huzuni topo, hakuna raha, unajidanganya. Tenga muda wa Mungu, tenga muda wa ibada, tenga muda wa maombi ya mkesha, tenga muda wa kufunga na kuomba. Wewe uwe na akili, tolea Mungu sadaka, jenga kanisa, toa zaka, toa sadaka za hiari, peleka mbinguni, wekeza kwenye uzima milele, wekeza kwa Yesu, wekeza mbinguni kwa Baba, maana utaenda utazikuta huko. Walio na akili nzuri wapige kelele waseme amen. Siku usiyodhani utasinzia ghafla.
Naongea na watu hapa. Alafu kale kama mwanamke kamolewa na kijana wako katafukuza wadogo zake au watoto wako katakuwa kanawatimua. Wanakuja wanagonga kwenye geti. Wamekuja kwa kaka yao. Ndio kanatokea mbele. Nini? Kaka, sitaki foleni hapa. Naongea na watu hapa. Maana mtoto wako hawezi kumchagulia mke. Sawa? Na mke wa mtoto wako hawezi kumchagulia tabia. Na mke wa mtoto wako hajui kama ulisomesha kwa gharama. Kama uligharimu ni wewe. Alikutuma? Alikutuma? Si ulijituma mwenyewe? Utajilipa mwenyewe. Sema amen. Sijasema uache kusomesha, somesha sana. Lakini wakati unasomesha na kwa Mungu weka hela sana. Weka kwa Mungu hela. Weka kwa Mungu muda. Usitumie muda wote kwa mali za dunia. Usitumie muda wote sokoni. Usitumie muda wote kwenye safari tu, huna muda na Mungu, wewe unakosea. Haya mambo ya dunia ni ubatili mtupu, yatapita tu ghafla. Sasa wewe ukija kufika mbinguni, Bwana sifiwe. Bwana uitiki. Kumbe nimekuumiza, umia sana. Na jamaa alikuwa na gari ilikuwa imeandika nyuma ujae. Yaani ukitajaza kabisa mpaka upasuke. Alafu linapigwa mzigo sawa sawa mpaka lipasuke. Na mimi nakupigiza maneno ya Mungu mpaka upasuke. Tajua mwenyewe. Kwani mimi nilikuumba, mtajua na muumba wako. Mimi kazi yangu ni kukupa maneno, mtamalizana na Mungu huko mbele ya safari. Fungua mdomo sema amina. Mimi hata wakati ukifa wewe, mimi hatutaenda na wewe. Mimi naenda kwa zamu yangu na wewe. Na ukifika kule mbinguni hatutajuana. Kila mtu atakuwa na vyako. Mimi kazi yangu ya kwanza nitaulizwa, ulikuwa unawapa watu maneno ya kutosha? Namwambia ndio baba. Nilikuwa natoa dozi sawa sawa. Kipimo kitaleta inaonekana dozi ilikuwa inatosha. Tapigwa taji. Mimi natoa dozi kamili. Ndio maana wasihubiri dakika 10. Naachilia mzigo wa kutosha. Na nikianza maombi siombi maombi ya rasha rasha. Si tumepita kwenye maombi hapa? Unaona ni ya kawaida hayo? Ni dozi kamili. Mwambie jirani yako hiyo ni dozi tosha wewe. Unapiga fire mpaka dozi kubali. Wale waumini waliozoea dini wananungunika, hii jamani wanaomba mno jamani. Hii wangeacha tukae, hakuna. Ukikaa simama. Ukipunguza sauti ongeza. Maana aliyenituma linaambia piga kazi vizuri. Na mimi sisemi unisifie, au usiponisifia mimi linaenda tu. Mimi linaenda tu. Kwa sababu aliyenituma kukaa kikao na wewe, mimi nilitumwa tu. Kwa hiyo mimi napigiza dozi. Alafu nikifika mbinguni nitatoa hesabu. Baba, nilikuwa naombea watu vizuri. Mapepo nilitoa kweli. Aliyebaki naye alikuwa anayapenda mwenyewe. Lakini niliburuza sawa sawa. Hapo mimi nitapigwa taji hapo, nitapewa kiti kizuri nikae karibu na Yesu. Maisha yataenda milele katika jina la Yesu Kristo. Alafu wewe ulikuwa uombe Mungu sadaka unakuja na buku. Utafika mbele ya Mungu atakucheka sasa. Wewe unaenda wapi? Sadaka huna, fungu la 10 huna, maombi ya kufunga huna, mikesha huna, tabia zako mbaya, dhambi zote unazo. Wapi? Hapa hapa, naomba niende mbinguni. Unajua nilikuwa mshika mchungaji Samuel. Jina lako hatulioni hapa. Watakagua majina ya wote waumini wa hii kanisa haumo. Alafu mimi nikiulizwa unamjua huyu, nasema hapana, sikumuona. Mwanadamu awe wa Yesu peke yake. Faida ya mwanadamu awe ameokoka. Shika mkono jirani yako, mshike, mtikise. Muulize umeokoka au umekuja kusali tu? Hata hapa mlipo wengi hamjaokoka. Sio kwamba hapa eti wote mmeokoka, wengine mmekuja tu kutafuta mchumba hapa. Kwa maana ufumbi macho naomba unaangalia. Hapa katika jina la Yesu Mungu. Mwingine hata tumekuja kudai madeni kanisani. Unayemdai unajua nasali humu kwa unaomba nadhani nikimuona humu, haleluya. Baba katika jina la Yesu anaweza kuwemo humu ndani. Hujaokoka.
Inua mikono juu. Inua mikono yako, sema, Mungu naomba niokoe. Kuanzia leo nakupa maisha yangu tena. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Inua mikono, sema, Bwana Yesu, orodha ya watu watakaotupwa motoni naomba niondoe. Sema kwa sauti. Rudia tena. Sema, Baba, orodha ya watu watakaoingia mbinguni naomba na mimi niwemo. Sema, inua mikono, sema nimekataa, kata, kata kwenda jehanamu, kwenda kuzimu. Sema nafasi yangu iwepo mbinguni kwa Baba. Sema, Baba, nioshe kwa damu ya Yesu, ondoa dhambi yangu. Sema, nisaidie nikutumikie wewe, maana nikikutumikia wewe nitaupata uzima wa milele katika jina la Yesu. Hebu simama juu. Simama juu.